Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ndiyo ni Hamas, ndiyo ni Jihadul Islam, ndiyo ni vuguvugu la wananchi la ukombozi wa Palestina. Hii itakuwa ndo PLO. Hawa viongozi wa makundi haya wamekutana, wako nchini Uturuki, wako katika jiji la Istanbul, wanafanya mkutano kuyajenga, kuangalia namna gani watapambana huko Gaza, namna gani wataidhibiti Israel. Ni Pars Today, Pars Today News Agency linahabarisha kwamba viongozi wa harakati za Hamas, Jihadul Islam na vuguvugu la wananchi la ukombozi wa Palestina wamekutana kujadili yanayojiri kwenye medani za mapambano na za kisiasa za Palestina na vita katika ukanda wa Gaza. Wamekutana katika jiji la Istanbul nchini Uturuki. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina, yaani Hamas, imetangaza katika taarifa kwamba kikao cha viongozi wa makundi ya Palestina cha kujadili matukio yanayoendelea kujiri kwenye uwanja wa mapambano na uga wa kisiasa katika ukanda wa Gaza kimefanyika mjini Istanbul, Uturuki. Kikao hicho kimehudhuriwa na Ismaili Hania. Huyu Ismaili Hania ni mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas. Huyu Ismail Hania ndiye hasa kiongozi wa Hamas. Ndiyo amehudhuria kikao hicho. Kikao hicho pia kimehudhuriwa na Muhammad Al-Hindi. Huyu Muhammad Al-Hindi ni naibu katibu mkuu wa harakati ya Jihadul Islami. Ni naibu katibu mkuu wa harakati ya Jihadul Islami pamoja na Jamil Maza. Jamil Maza huyu ni naibu katibu mkuu wa vuguvugu la wananchi la ukombozi wa Palestina. Walikuwepo pia viongozi wengine wa makundi hayo. Wamekutana wakasema, sisi ni ndugu, hebu tuyajenge tuone tutakabiliana vipi na Israeli, hebu tuyajenge tuone Palestina yetu itaendeshwa vipi. Wako nchini Uturuki kwa Bwana Erdogan. Taarifa iliyotolewa na Hamas imeelezea kuwa waliohudhuria kikao hicho cha mjini Istanbul wamepongeza istikama na irada thabiti ya wananchi wa Palestina na kutangaza kuwa taifa la Palestina limeudhibitishia ulimwengu kwamba kamwe halitasambaratika na wala halitashindwa licha ya mauaji ya kimbari yaliyoanzishwa na adui. Viongozi wa makundi wa Palestina wamezungumzia pia juhudi zinazofanywa ili kusimamisha vita, kuondoka haraka na kikamilifu maghadhibu ya Kizayuni huko Gaza, kuachiliwa huru wafungwa wa Kipalestina, njia zinazowezekana kufanywa ili kupunguza mateso na matatizo ya watu wa ardhi hiyo, na kuimarishwa udhabiti na istikama ya ndani mbele ya utumiaji mabavu na ubaguzi wa rangi wa wavamizi wa Kizayuni wa Israel. Hali kadhalika, viongozi wa makundi ya Palestina wamesisitiza ulazima wa kuimarishwa harakati za kitaifa kwenye medani ya vita ili kuzima njama za utawala unaoikalia Quds kwa mabavu na kuhakikisha malengo ya taifa la Palestina na piganio lake la uhuru, kujitawala na kurejea kwenye ardhi za asili yanafikiwa. Ndiyo ni Jihadul Islam, ndiyo ni Hamas na vuguvugu la ukombozi wa Palestina PLO wako nchini Uturuki, Istanbul, wanayajenga. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.